Gumzo sana hapa Tanzania, lakini kuna baadhi ya watu wamesema kwamba yeye sio main performer, yeye pale amealikwa tu, yani lile tagi pale sio kwamba limemfuata yeye, hapana. Kuna mtu main ambaye yupo pale, yeye ameperform tu. Lakini tumeona Rayvanny amewarusha mpaka wazungu mikono juu, anawaamrisha chini juu, fanyeni hivi, hesabuni, wanahesabu vizuri kabisa kama yuko Mbeya vile au yuko Dar es Salaam. Sasa mimi nataka utueleze au waeleze wa Tanzania ili wapate kujua magumu ambayo mnapitia mkienda huko nchi za nje, na mpaka inafikia hatua Mtanzania anatokea Mbeya anawaambia wazungu kwamba, anawaamrisha wazungu ni magumu gani mnapitia, lakini pia ni nguvu gani ambayo mnakuwa mnaitumia sana sana watu washindwe kubeza. Naomba nijitambulishe, nimesahau.
Sawa.
Naitwa Timothy Mali wa Mali Media.
Sasa kwanza nakushukuru umeuliza swali zuri sana. Hii hapa lazima tuifafanue vizuri. Jamani, kwanza lazima tukubaliane na ukweli. Sisi taifa letu lilipo kwenye mambo ya kimuziki, mwaka huu au hichi kipindi tunaanza kunyanyuka kwa nguvu kubwa sana, lakini tupo nyuma. Yaani tukitaka kukatana na ukweli hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wasanii wanapofanya juhudi za kwenda sehemu, tusiwakatishe tamaa. Nitakupa siri moja. Sisi mwanamuziki yoyote unayemjua wewe, mwanamuziki yoyote anapoenda nje ya nchi, kwanza anategemea soko la sehemu anayotoka. Yaani akifika kule, crowd ya kwanza anayotegemea watu. Hawa watu wa West Africa jamani, watu wa Afrika Magharibi wako wengi nje za nchi. Kwa hiyo msanii wa West Africa akifika pale, yeye mwenyewe anaweza akafanya show, yani wao wenyewe tu, acha shobo za nchi jirani. Watanzania wakisikia kuna Nigeria au Wakenya sio nani, kuna Nigeria wanaenda. Wao wenyewe tu wanajitosheleza, wako wengi. Kwa bahati mbaya sisi Watanzania nje za nchi hatuko wengi. Kwa hiyo tunabidi kutegemea watu wengine, mataifa mengine. Hata ukienda kwa East Africa pia, wa East Africa na hatuko wengi nje ya nchi hivyo. Kwa hiyo ina maana ili uweze kwenda kukonka kama wao wa West, lazima uhakikishe wewe umevuma sana West ili nao waje. Lakini kama ni msanii wa Afrika Mashariki, utapata Afrika Mashariki ambao nao ni wachache. Kwa bahati mbaya nyingine, wa West Africans wengi walipofika kule, kwa sababu wenzetu walifika tayari wanajua Kiingereza na sehemu zao, walikuwa na network nzuri. Wa Afrika Mashariki wengi ambao walifika kule, network zao hazikuwa nyepesi sana, kwa sababu wametoka katika mataifa ya Kiswahili na nini. Wenzetu wa West wa tayari, alafu kumbuka West zile nchi zao zipo karibu jirani na kule kuliko huku sisi tunatoka tuko chini sana ukiangalia ramani. Kwa hiyo mtu anapokuwa karibu, wao walishaendaga wengi sana kule. Sasa unakuta hata wa East Africa unakuta wako kule wengi wameajiriwa wana nini, mtu aweze akaacha kazi yake, mishahara yake akauchezea tikisa una show yako. Kwa hiyo kuja pia wanakuja kwa nadra.